Nitumie nafasi hii pia kuwaomba. Niliwaomba mwanzo mliombea taifa letu, lakini pia naomba muendelee kumwombea rais wetu. Wako watu ambao hawajui umuhimu wa nafasi ya rais katika nchi. Kuna watu wanafikiri rais akipata shida nchi haipati shida. Nataka niwaambie, aliwahi kutuambia baba wa taifa kwamba unaweza ukamtikisa mtu yoyote nchi ikabaki tulivu, lakini ukimtikisa rais nchi inatikisika. Tunaelewana hapo? Kwa hiyo ni lazima tumuombee rais wetu. Tufanye kila linalowezekana kuona kwamba kila siku tunamuombea kwa Mungu afya njema, maisha marefu, lakini vile vile tumuombee busara na hekima ziendelee kumiminika kwake. Lakini vile vile tumuombee Mungu aendelee kumsaidia kupata wasaidizi waaminifu wa kweli. Waaminifu na wa kweli, kupata wasaidizi wanaoipenda nchi yetu kweli kweli, kupata wasaidizi ambao wanaumwa na maendeleo ya nchi yetu, kupata wasaidizi ambao wanatamani nchi yetu ibadilike iwe bora zaidi na zaidi na zaidi. Lakini vile vile tuyatumie maombi yetu kumuomba Mwenyezi Mungu ampe rais wetu macho ya tai. Macho yanaweza kumfanya awaone watu wabaya, atambue watu wachonganishi, atambue watu wa fitini, atambue watu waongo, atambue watu wezi na atambue watu wasio waaminifu. Lakini vile vile tumuombe Mwenyezi Mungu afunge mageti ya Ikulu dhidi ya watu wabaya. Nataka kupitia maombi yenu watu wote ambao wana mawazo ya wizi, ubadhirifu, uchonganishi, wenye mawazo ya damu za watu, wale ambao wanatamani vitu vibaya vibaya kwa nchi yetu, Ikulu waone hapaingiliki kwa namna yoyote ile. Wasitamani hata kusogea karibu na rais. Na ndio maana nimetaka nitumie maombi yenu nyinyi watu wote wanaoamini katika dini, tumuombee rais wetu. Na hapa kwenye shughuli hii ya leo, Ikulu yetu kutoka hapa tulipo iko magharibi, ipo magharibi huko.